Tofauti ya muda wote huu ambao umeishi na ile tatizo na sasa hivi, tofauti ni ipi ambayo unaiona?
Baada ya kutumia dawa.
Naomba mkono.
Hamna cha homa, hamna cha UTI, hamna cha malaria, hamna cha maumivu, yaani mwili wangu uko vizuri kabisa. Kasoro yake tu ni hizo maso kukaza usiku na hii rashes.
Jifute.
Ya kujifutia.
Yep. Katika kipindi ulichoishi na ugonjwa, kitu gani hasa kwako kilikuwa kero na kitu gani kwako hakikuwa kero?
Kero, homa, malaria, UTI,
Malaria,
rashes, mara rashes mwili mzima,
UTI, malaria, Russia, homa za usiku.
homa za usiku
Na zilikuwa zinakuja kwa kipindi gani? Yaani muda gani unapata hiyo, muda gani, na dawa zipi ulikuwa unazitumia?
na magoti, miguu, magoti yalikuwa yanauma sana sana
Miguu. Miguu ilikuwa inauma sana.
sana.
Okay. Umemaliza mwezi sasa.
Nimemaliza
Mwezi na wiki mbili au mwezi mmoja?
mwezi, niliambiwa mwezi, nimemaliza, lakini niliongeza kama siku 3 hivi, baadaye nikaacha.
Kuacha kutumia dawa tulizokupa ambazo bado unazo.
Zipo sio zote, ile 409 bado.
Dozi si mwezi na wiki mbili, kwani umeacha hujamaliza?
Uliniambia mwezi, lakini mwezi mmoja
Yaani mwezi baada ya kupata majibu, mwezi sasa ndio tuonane. Mwezi sio uache dawa. Kwa nini uliwahi kufikiria hivyo?
sikuelewa.
Au kunielewa?
Dawa
Ukitizama safari ya maisha ya maambukizi ambayo wewe umeishi nayo kwa kipindi kirefu, ni kipindi gani hasa ambacho unaamini ulikuwa katika shida hiyo? Kuna ile mtu anakubali sasa, bwana mimi ni positive. Kutokea hapo hadi uliponipata mimi ni muda gani, miaka mingapi? Nauliza hivi, kuna siku mtu mwenyewe nafsi yake inajikubali kwa mimi leo ni na malaria, au mimi leo na typhoid, au mimi leo na pressure, au leo mimi hivi. Tokea ujikubali kwa wewe una HIV hadi unapokutana na mimi ni kipindi cha miaka mingapi?
11, no, kuanzia 2011 mpaka 24.
Toka 2000
Kwa hiyo kama ni kama miaka 13.
kama miaka 13. Ukifanya tathmini au kuvuta taswira ya mwezi mmoja na ukivuta taswira ya miaka 10 na kadhaa,
Tofauti,
tofauti sana,
yaani tofauti kabisa.
tofauti kabisa.
Alafu dokta, cha ajabu, mimi nikipima kilo zangu dokta, 89, 90, yaani kilo zangu ni nyingi.
Okay. Matatizo yalikuwa yanakukabili yote katika mwili wako, asilimia ngapi yameondoka, asilimia ngapi bado uko nayo?
Naweza nikasema asilimia 90 labda na 8, kwa sababu kinachonisumbua sasa hivi rashes, nilivyokuonyesha, na kwenye muscles usiku,
98 zimeondoka. Muscles.
muscles sio maradhi zote, lakini.
Ungetengeneza juisi ya parachichi, ukawa unatumia juisi ya parachichi, inasaidia kwenye
Hamna dawa ya kuondoa hii dokta. Yes.
hiyo. Ukitaka nitakutengenezea.
Dokta nitengenezea, yaani zinaninyima amani. Nashindwa kuvaa nguo zangu. Na hii rangi sio yangu hii. Rangi yangu ni hii.
Kwa tatizo ni muscles na hizo rashi,
Na rashes. Saa ingine mpaka chini ya matiti.
inakuwa kama vile kumepauka hivi,
Rashes kabisa nyekundu.
nyekundu. Okay. Kingine ambacho
Yaani kingine dokta, yaani mwili wangu uko vizuri, yaani hata nikimwambia mtu mwili wangu sio yaani I mean mtu labda sio hahisi mwenyewe, lakini mimi mwili wangu yani uko vizuri.
uko sawa.
Tatizo ni hivyo tu, rashes na muscles.
Kwa tatizo ni Russia na muscles. Muscles imeshakupa dawa yake, sio kila siku.
Lakini sio kila siku. Hapana, ila hii ndio inayonikera hii.
Okay. ARV ulitumia miaka mingapi?
Sijawahi tangu nizaliwe. Wala sitaki.
Usitaki. Kwa nini usitaki?
Sijawahi. Kwa sababu sikuwahi kuamini kwamba na
Sasa cha kufanya, nakupa miezi mitatu.
Sawa.
Miezi mitatu. Haya. Miezi mitatu.
Maji.